Siku ya leo neno letu ni neno kuu sana. Ni kwa sababu ujumbe wetu wa siku ya leo unasema hali ya matunda ya Roho. Bwana apewe sifa. Matunda ya Roho ni kwa sababu tumeokoka, tumesema Yesu ni Bwana, lakini yale matunda yanapatikana kwetu ni matunda ya aina gani? Na kwa hivyo kama vile ninawaambia kila wakati ninapoomba Mungu, ninamwambia ya kwamba mimi sina ujumbe wangu, lakini Mungu ningependa ujumbe unaotoka kwako kulingana na vile unasema, unaandaa meza ukijua walaji wapo. Na kwa hivyo Mungu huwa ananipee neno la wakati, ni kwa sababu ninamuuliza. Na kwa hivyo siku ya leo ujumbe wetu ni kusema ya kwamba matunda ya Roho tuyajue kama tuko nayo. Kila mtu atajichunguza katika yale matunda ya Roho yanaambiwa ni nini na nini. Wakati tutakuwa tukiendelea, utajichukua wewe mwenyewe, kwa sababu neno la Mungu linasema hatutadanganya Mungu, hautadanganya moyo wako, na hata hautamdanganya shetani. Na kwa hivyo tunapoendelea kujua matunda ya Roho ni gani, tutajipima sisi wenyewe, na ili tujue kama tunaenenda kulingana na matunda ya Mungu na jinsi Mungu wetu anavyotaka. Na ndiposa anatuambia ya kwamba aina ama matunda ya Roho ni gani, na ili unapoona unazaa matunda ya aina ingine, na wewe umeoshwa na damu ya Yesu, na wewe umekubali Yesu kama Mwokozi wa moyo wako, mahala hapo utarudi katika kumuita Mungu, na ili aweze kukusaidia. Utajiangalia wewe mwenyewe na utajua kwa hakika unatakiwa ufanye nini, unatakiwa uache nini. Kama ni marafiki utawaacha, ni kwa sababu ukazae matunda ya Roho yale yanatakikana. Kama ni raha zingine utaziacha, ni kwa sababu ukazaa yale matunda yanayotakikana. Na kwa hivyo katika neno la Mungu, katika Galatians 5 mstari wa 22 na 23, tukaona matunda ya Roho ni gani katika jina la Yesu. Galatians 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Mstari wa 23. Upole na kiasi. Katika mambo kama haya hakuna sheria. Bwana apewe sifa. No rĩrĩ, maciaro ma Roho nĩ wendani na gĩkeno na thayũ na gũkirĩrĩria na kũiguanĩra tha na gũtugana na kwĩhokeka na ũhoreri. Mstari wa 23. Na ũhoreri na kwĩrigagĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Maciaro-rĩ, gũtirĩ watho wa kũgiria mekagwo. Mwathani aheo goci. Ya kwanza ni kuona matunda ya Roho ni nini. Na ya kwanza hata nimeona kweli uongozo wa Mungu ama Roho Mtakatifu anapotembea hakuwagi na confusion. Ni kwa sababu kiongozi wetu wa neno la kufungua, nilishangaa nikiwa mahala pale akinena hali ya upendo na akaueneza na njia kubwa, akasema ya kwamba kama upendani haumjui Mungu. Bwana ainuliwe. Wale walikuwa wamefika masaa hiyo ya asubuhi, mnenaji wa kwanza akifungua neno alisema mambo ya upendo, na nimeshangaa kwa sababu hili Imeanza. Kama hauna upendo, wewe ni kitu bure. Kwa hivyo matunda ya Roho inasema ya kwamba ni lazima uwe na upendo. Kwa hivyo tunajipima, upendo wako ni kiasi gani? Upendo yako ni watu wako tu na jamii yako tu? Upendo wako umeupanua, ama upendo wako ni pahali tu utapatana na mtu fulani ndio utaonyeshana upendo wako? Bwana ainuliwe. Lakini ukiona ya kwamba pendo hili, tunda hili la upendo halina mpaka ndani ya maisha yako, na hata ulisukumii kuitafuta ili ukaifanyishe kazi, ujue ya kwamba unaendanisha na Roho wa Mungu, unakuwa na matunda mazuri, matunda yale Mungu anatarajia kwako, ya kwamba upendo ndio ufunguo wa kila pahala. Upende mwenzako hata kama hapendeki. Ni kwa sababu kuna wale watu hata wasumbufu sana, lakini neno la Mungu linakusukumia bado umpende. Wanafunzi wetu, kuna walimu wale mnasikia hamtawapenda, lakini kwa sababu ya kuwa na tunda hili unastahili umpende. Bwana ainuliwe. Na kwa hivyo tunaona tunda la Roho, matunda ya Roho moja ni hiyo upendo. Na kama kanisa hili tunda ni la muhimu sana, ni kwa sababu hilo linadhihirisha upendo yule Yesu alitupenda nao, hata yeye mwenyewe akajitoa na ili afe kwa ajili ya dhambi zetu. Nasi ule upendo ukiwa kati yetu kama kanisa, tutachukua mzigo ya mmoja na mwingine. Utasikia ya kwamba hata ukitoka hapa umeangalia ni nani hakuhudhuria siku ya leo, na ukifika nyumbani utanunua ka credit hata kama ni ya 10 bob, useme ya kwamba nitapigia fulani na fulani nimjulie hali. Ni kwa sababu ule upendo utakuwa ukikusukuma, ni kwa sababu uko na utere wa upendo katika maishani mwako. Kwa hivyo utasikia utaenda gharama, ni kwa sababu hiyo 10 bob ungenunua ndizi na ule, lakini kwa sababu ya upendo ya hii tunda la Roho liko ndani yako, hautakumbuka ile ndizi ama matunda ile ungenunua. Utakumbuka kununua credit ya 10 bob, na ili ujulie wale hukuona kwa kanisa hali. Bwana ainuliwe. Huo ndio aina ya upendo utakao kusukuma. Utakapoona ya kwamba fulani hata jirani yako hakula jana, na wewe umeona unakaunga kiasi, utaweza gawa uambie afadhali mpike uji na angalau siku moja. Huo upendo utakupeleka mbali, utakuwa na lile tunda Mungu wetu analotaka tuwe nalo ili tuenende. Tulisema ya kwamba kutoka mwanzo sisi tunaenda kuenenda na hali ya Roho. Tunataka kuzingatia haya maneno na tujifinyirie kwa kuyatenda. Bwana apewe sifa. Ndio kuona sikuchoka kuwapikia uji, sikuchoka kufanya ile ninafanya, ni kwa sababu ni kung'eng'ana na ili tuone tumefanya yale Mungu wetu anatuambia tukafanya. Bwana ainuliwe. Na kwa hivyo hali ya upendo tunafanya na vitendo. Bwana ainuliwe. Hatutasema ati tunda moja ni upendo na upendo yenye hatufanyi. Na kwa hivyo tumeletewa huu ujumbe siku ya leo, na ili kutoka leo tuanze kufanya yale mambo tutaona hayafanyiki vyema ndani yetu. Bwana ainuliwe. Na kwa hivyo tutakuwa na jambo la kujichunguza sisi wenyewe, neno kwa lingine, ya kujua ya kwamba kwa hakika siwezi danganya moyo wangu, nina upendo kiasi gani ya kupendana.
Watu wakuja wakiwa na weakness aina hii ama ziko aje? Nina upendo wa kutosha kukaa pamoja na dada yangu, hata tukifanya kazi ya kanisa. Ninayo upendo wa kutosha wa kuendanisha na watu wa Mungu, wa kupelekana katika hii hali na hii. Ndiposa Mungu wetu akatunenea hali ya matunda ya Roho, na ili tuweze kutenda kulingana na Mungu wetu. Hebu tukaona neno lingine. Ni kwa sababu hata sisi tukitoka hapa lazima tuende tukaona ule mtoto. Ni kwa sababu huo ni upendo. Tukaone dada yetu ni nini hili lilifanyika, hata kama alituambia, lakini tulisikia kutakuja saa ngapi, tukaimaliza ibada na tuende mahala pale tukaomba na dada yetu kwa pamoja. Ni kwa sababu kidole kimoja chetu kinaumia na sisi hatuwezi kaa starehe. Ni kwa sababu yeye ni kiungo chetu, ile shida ni yetu, na kwa hivyo lazima tushare kwa wakati huo, na wakati wa furaha tukashare pamoja. Kwa hivyo lazima tuhakikishe ule upendo utafanya kazi vizuri katika mioyo yetu, katika maishani mwetu, katika jina la Yesu. Neno lingine ni furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni nafasi yetu kuwa na furaha. Wakati umeingia katika nyumba hii, sikia moyo wako unadunda kwa furaha. Ni kwa sababu umeingia katika uwepo wa Mungu. Shetani asikugandamishe na mavitu na mafikira. Neno la Mungu linakuhitaji ukae na furaha. Na kwa hivyo saa zile unaona umesongwa na mambo yanakutoa katika kuwa na furaha, ambia shetani, that is not my portion. Mimi Mungu anasema nikiwa na yeye, matunda yale nitakuwa nikiyazaa. Matunda yale yanatakikana kuonekana kwangu. Moja yao ni furaha. Na kwa hivyo furaha tunafurahia nia mmoja na mwingine. Unasikia una furaha katika nyumba ya Bwana, katika maishani mwako. Si hata ukienda pahali, na hata sio mazishi, unakaa na sura ingine, watu wanashangaa, wanaulizana, kwani Pastor Joyce ni mgonjwa? Kwani ana shida gani? Hujaongea, lakini umetangaza vile umejirepresent, umeanza kupea watu habari. Saa hizi ni wakati wa harusi, na wewe uko kwa kona na watu wanasherekea, unatakiwa upige makofi. Uko mahala pale unakaa kama umefiwa, na hiyo ni kugandamishwa tu, ni hali. Lakini unatakiwa useme ya kwamba neno la Mungu linasema matunda yale ninatakiwa niwe nayo ni furaha. Kwa hivyo endelea kujinyakulia zile vitu Mungu anasema unapaswa kuwa nazo katika jina la Yesu. Amani pia, amani is your portion. Utoe matunda ya amani, uwe unazizibuka amani ndani yako. Usiwe mtu hata ukikwazwa kidogo ama mpitane na mtu uguzwe kidogo, unakaa kama simba, unainuka kama mnyama ule mkali. Na kwa hivyo wewe ni mtu wa amani. Sikia ya kwamba hata pahala pasipo amani, wewe ukiingia mahala pale, hakika utakuwa wa kugawa amani mahala pale. Ni kwa sababu wewe unatakiwa kuwa na amani katika jina la Yesu. Kwa hivyo neno la Mungu linasema ya kwamba wewe uwe na amani. Jambo lingine ni kuwa mvumilivu. Hili ni neno limekosa katika watu wengi, hali ya kuvumilia. Utavumilia njaa, kwa sababu saa zingine Mungu, wakati mwingine Mungu atakupa chakula. Utavumilia mambo mengi. Hii hali ya kuvumilia ni neno linachanganya wengi, lakini sisi kama Wakristo tunaambiwa ya kwamba matunda ya Roho moja Ni uvumilivu. Vumilia hali zote, na kuvumilia ukiwa ndani ya Yesu, wewe ni utakuwa mshindi. Kwa hivyo hata kama unapitia nini, hata kama uko na hali gani, sikia ya kwamba utamngoja Mungu, utavumilia katika Mungu, utavumilia mambo mengi, ni kwa sababu ya utukufu wake Mungu. Hebu watu waseme wewe ni muoga, lakini vumilia, kwa sababu kwa wakati Mungu atakuja na kukushindania katika jina la Yesu. Kwa hivyo hebu tuwe wavumilivu, hata kama wakati ule tunafanya mambo mengine, tuko katika kazini na watu wengine, wacha tuone ya kwamba tutavumilia. Kama mambo inaenda namna gani, sikia ya kwamba utakuwa na uvumilivu. Utamvumilia dada yako, utamvumilia ndugu yako, hata kama hatendi mambo mazuri, mvumilie. Hata vile tuko kwa maboma zetu, wacha tuvumiliane, tuvumilie watoto wetu vile wako na mambo yasiyopendeka, mvumilie, kwa sababu kwa wakati wewe uko katika maombi, na siku moja atabadilika. Na kwa hivyo hali ya kuvumilia inatakikana, kwa sababu ni tunda lile Mungu wetu anasema ya kwamba linahitajika kwetu katika jina la Yesu. Hata kanisa inatubidi tuvumilie, tuwe na lile tunda la kuvumilia. Ni kwa sababu hata Roma haikujengwa na siku moja. Mambo yale tunahitaji tukawa na uvumilivu, ni kwa sababu kwa wakati Mungu wetu atayaleta. Kama kuna yule mtu alituambia mambo ya mixer, na alikuwa amekuja kuniuliza ilikuwa inatakikana aina gani, na si huyo ni Mungu. Tukivumilia mambo yote yatakuja kutimia. Na kwa hivyo hali ya uvumilivu, hata vijana wetu katika shule, hebu muwe na uvumilivu. Waacha kupenda kutoka kabla ya ile miaka uliambiwa utafanya mtihani wa mwisho, ili ukaenenda katika level hiyo ingine. Wacha kuona kama umekawia sana. Kuwa na hali ya ule uvumilivu, ni kwa sababu ukivumilia mwishowe utafurahia. Kuvumilia kwako kutaleta matunda mazuri. Na kwa hivyo tumeona ya kwamba hili tunda la kuvumilia ni tunda linatakikana sana. Hali ya kuvumilia ni hali inayohitajika sana. Hali nyingine ni kuwa na utu mwema. Kuwa mtu ako na utu mwema, ati ya kwamba ukiona mtu ana shida fulani, unakuwa mtu wa huruma. Usikaushe roho wakati unaona mwenzako anaumia. Kuwa mtu wa utu wema, ni kwa sababu lile tunda bado linatakikana. Ndiposa tunasema tunapoendelea tukilisoma hili neno, sikia ya kwamba unajichunguza, unaona ya kwamba uko na utu wema, una lile tunda la utu wema, ni kwa sababu linahitajika ili uweze kuenenda na safari itakayomfurahisha Mungu wetu. Unatakiwa uwe na hili tunda la utu wema. Jambo lingine ni fadhili. Sikia kwamba haya matunda yote ya ufadhili itakuwa ndani yako katika jina ya Yesu. Jambo lingine ni uaminifu. Hili tena ni jambo lingine limekuwa shida kwa mwanadamu, limekuwa shida kwa wengine, lakini wale wamesafishwa na damu ya Yesu wamekupatia lile neno la kuwa waaminifu. Bwana apewe sifa. Wale wameoshwa na damu ya Yesu. Kama siku nyingine tukasoma neno lingine na ule kijana mdogo wa miaka 8 aliyeweza kupatiwa kutawala kama mfalme. Utawala wake alisema ya kwamba neno la Mungu lilisema wale watu alifanya kazi kwa pamoja, waliweza hata kupewa kazi na hata pesa hawakuwa Ati iangaliwe wametoa, wafuatwe ama pawe na mshuhuda. Wale watu uaminifu ulikuwa ndani yao kwa wingi. Ni kwa sababu walikuwa wanaambiwa, waliambiwa wakajenge lile nyumba la Mungu. Lilitakikana mabati, lilitakikana hili. Lakini sasa tulikuwa tunanena ya kwamba hali ya uvumilivu, ya uaminifu. Tukasema ya kwamba hali ya kuaminika hata kazini mwetu tunatakiwa tuwe waaminifu ili tuweze kumpendeza Mungu. Si ya kwamba umeandikwa hata kama house girl, hata kama pahali umeandikwa, hata kama ni kibarua ya siku ngapi, ya dakika ngapi, kuwa mwaminifu. Ukuwe mwaminifu na njia gani? Ukitumwa kwa shamba, pengine ulienda kutoa viazi, wacha usigawe zingine, fikishia mwenyewe. Akisikia atakugawia, akugawie. Lakini usiseme umeangukia. Katika lile shamba kuna viazi, kuna maharagwe. Utasema ya kwamba nitapewa pesa na nivune hizi machakula. Hiyo sio tunda lile Mungu wetu analolipenda tuwe nalo. Katika kazini kwetu, pahali tumeajiriwa, tulisema huu pasta wetu amekuwa mwalimu miaka yake yote, lakini katika ule waaminifu aliweza kufikishia mpaka akapewa zawadi akitoka mahala pale. Na kwa hivyo tunataka kusema namna gani? Katika hali zote, pahali tumeajiriwa, pahali tunafanya kazi, hata katika nyumba ya Mungu, wacheni tuwe waaminifu. Kutoa fungu za hili ya 10, wacheni tutoe sadaka, wacha tuaminike. Ni kwa sababu Mungu wetu anahitaji hili tunda sana, tunda la kuvumilia, tunda la uaminifu. Mungu wetu analiangalia sana. Ni kwa sababu hilo tunda, usipokata kauli nzuri, utakuwa mwenye ameokoka lakini hatendi kulingana na Mungu. Na siku moja tukawaza mambo mengi tukiwa watu kadhaa, tukasema ya kwamba kwa nini ufanye kazi hii ngumu hivi ya kukuja katika nyumba ya Bwana, ya kufuata mambo yale ya Mungu, lakini hutimizi yale Mungu anapenda, ati mwishowe hayo kazi yote itakuwa ya bure. Na ni kwa sababu ya uvumilivu, ni kwa sababu ya uaminifu. Kwa nini usikuwe mwaminifu? Utende yale mambo yanatakikana na ili ukamfurahisha Mungu. Ni kwa sababu lile tunda linahitajika sana. Tuwe watu wanaaminika. Mungu anatuambia tufanye hivi. Kwa nini tunaenda kufanya mambo mengine? Tunaambiwa tutoe, tumjaribu Mungu na kutoa. Lakini tukipata gunia 10 za maharagwe, tunahesabu zile pesa. Tunaona wakati huu ndio umebarikiwa sana. Na kwa hivyo unaipigia mara ati hizo gunia ni kama pesa ngapi. Unaona hutaki kutoa hata ile 10%. Kwa sababu utaenda loss kubwa sana. Na ujue ni Mungu alikupatia na anakuambia umjaribu. Kwa hivyo hili tunda la uaminifu tusikiwe ya kwamba itakuwa our portion. Uaminifu katika nyumba zetu na wazee wetu na wamama na bibi zetu, wacha tulitumie vizuri, na ili hili tunda liwe na mazao mazuri katika jina la Yesu. Tunapoendelea tujue ya kwamba tusipokuwa na uaminifu hata katika kanisa litaanguka. Mtumishi wa Mungu asipokuwa mwaminifu mbele zake Mungu, jinsi Mungu anavyosema, uwe mwaminifu kabisa, tenda haya, pitia hii, fanya hivi, mambo hawezi kuwa mazuri. Na kwa hivyo hebu tujifunze hizi mambo ikuwe kama special, sijui kama pesa. Pesa ndio za muhimu sana. Tuweke haya mambo la matunda ya Roho karibu nasi kila wakati. Sikiaga unatoa, niko na upendo, niko na uvumilivu, Niko na utu wema, niko na uvumilivu, niko na fadhili. Hebu jiangalie, iwe kitu yako ya karibu utakaoangalia kila wakati, uone ya kwamba unazaa yale matunda katika jina la Yesu. Naye Mungu wetu ni Mungu mwema. Tutakapojitolea naone ya kwamba kwa hakika tunajipa nguvu ama tunakaza mwendo ya kujivika yale mambo, hakika atatusaidia. Kwa hivyo ya kwanza ni kuwa na uamuzi ndani ya moyo wako. Mambo ni mawili, usikie ya kwamba utataka kuzaa matunda ya Roho ama unataka kuwa mwokovu atakayekaa fugufugu, hata kuwa na mazao mazuri, hata kuwa akizaa matunda ya Roho. Sasa uamuzi ni yako na mimi, lakini sisi kwa sababu tumekuja hapa kama tumeamua ya kwamba tunataka Yesu, tunataka kumfuata, damu ya Yesu imetuosha. Kwa hivyo hatuna budi na hatuna njia zingine, sisi ni kumfuata Yesu vile anasema, tukafuata njia zake, ya kwamba yeye anatuamuru tukazaa matunda ya Roho, na matunda hayo tumeelezewa vizuri, na yale matunda ni wazi: hali ya kuvumilia, hali ya upendo, hali ya fadhili, hali ya utu wema, hata uvumilivu, hata uaminifu. Yote tujiangalie, tuone ya kwamba tutakuwa na mambo hayo katika jina la Yesu. Jambo lingine ni hili, tungetaka tuone neno la Mungu katika Mathayo 16 mstari wa 24. Tuone neno lingine. Kwa hakika ninajua kila mtu vile tumeendelea ameenda akitafakari hayo mambo, akajipima, akaona ni wapi atarekebisha, ni wapi ataongezea, ni wapi atamuomba Mungu, na ili akatenda mausia ya Mungu. Mathayo 16 mstari wa 24. Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata ni lazima ajikane, ni lazima ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake anifuate. Bwana apewe sifa. Huyu ni Yesu anatuambia siku ya leo, tukitaka kumfuata, tukitaka kuzaa yale matunda, Bwana ainuliwe. Tukitaka kuzaa yale matunda, lazima tujikane, tubebe msalaba wa Yesu kama vile aliubeba. Na kwa hivyo inasema ya kwamba kuweza kuzaa yale matunda, yale Roho anataka tuyazae, lazima tujikane. Tutajikana namna gani? Yesu anatuambia hatuwezi tusema nitakuwa na uvumilivu, nitakuwa tu na utu wema. Useme tu hivyo. Ninataka kuwa na upendo, ninataka kuwa na uaminifu. Hayo yote useme. Hapana, lazima ujikane ili uweze kuyazaa. Kusema utasema, lakini kuzaa yale matunda lazima ujikane. Lazima ubebe msalaba wako wewe mwenyewe. Sasa ni hapo tulisema utakata kauli ya kwamba utamfuata Yesu. Ya kwanza ni kama vile ndugu yetu amefanya. Sasa ameketi hapo kama amekata kauli, ati ya kwamba hata shetani amesikia aibu, hata shetani sasa ametoroka. Ni kwa sababu ameona amekata kauli. Kauli ya kusimama katika madhabahu, pahali hata shetani anajua pana uwepo wa Mungu, pahali shetani anajua ya kwamba katika uwepo wa Mungu siwezi kukanyaga mahala pale, akakata kauli nzuri. Na ndiposa Kanisa. Na kwa hivyo nimekata kauli kuenenda mahala pale. Na akifika mahala hapo tena akakata kauli nyingine ya kusema ya kwamba enough is enough. Shetani, umekuwa ukiniangamiza, umekuwa ukinifuruta chini, umekuwa ukinipeleka hivi na hivi, na kwa hakika sijaona faida ya ile kazi shetani umenifanyisha. Lakini siku ya leo nimeamua ya kwamba Yesu ni rafiki yangu, na Yesu nimemkaribisha ndani ya moyo wangu, kama vile mimi na wewe tulikata ile kauli siku ile ulikata kauli ya kwamba wewe umeachana na dhambi, wewe umekataana na mipango na mambo ya shetani, umesema ya kwamba utamfuata huyu Yesu, yeye aliyesulubiwa, yeye aliyoacha utukufu wote wa mbinguni, na ili akaja na ili ukapatikana, akafanyiwa mambo yale alifanyiwa, ni kwa sababu ya dhambi zetu. Ndiposa anasema tutajikana. Bwana apewe sifa. Si yeye ndiyo alianza kujikana? Hata kama alikuwa mwana wa Mungu, yeye akajikana, akasema nitaenda kusulubiwa, nitaenda kuteseka. Wengine wakamturushia mate, wakamdhihaki, wakampiga hata mijeredi, lakini akavumilia. Katika uvumilivu tunauona hata kwa Yesu wetu, tunauona ule uvumilivu. Na kwa hivyo sasa anatuambia ili tuweze kuzaa yale matunda ya Roho, kuna jambo tutakalolifanya, na jambo hili ni kujikana. Tuachane na dhambi, hata kama ni marafiki wetu wa dhati, wale wanafanya tukaende kufanya dhambi, tukaenenda kwa tunyumba twingine. Kama ni marafiki wetu wamefanya tuangamie, na hata kama ni mambo gani tutayaacha, tutaenda gharama, tutaacha mambo hayo yote, na ili sisi tuweze kuzaa yale matunda yanayotakikana. Na hata isiyo hivyo tu, ili siku moja tukaishi na Mungu milele. Ni kwa sababu tuko dunia hii kwa muda mchache, na haya tumethibitisha ati wewe na mimi hujui siku yako ni gani. Na kwa hivyo tunajua dunia hii kama vile tulikuja mtu na siku yake, hata siku za kuondoka ni vile. Na kwa hivyo ndiposa Mungu wetu anatuleta katika hii nyumba akituambia ya kwamba tujikane ili tuweze kuzaa matunda mazuri, na ili siku moja atakapokuja kunichukua na kukuchukua ukakuwa mahala pazuri, pahala utagojea kuvikwa lile taji kama vile tuliimba tukainia thũmbĩ matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Thũmbĩ nĩ tũkainia, no tũkainia twambĩte kwĩrega, gũtigana na maũndũ mothe, gũtigana na mehia. Twatigana na maũndũ macio nĩguo tũkwĩrĩgĩrĩra na tũmenye atĩ tũtarĩ na itherũ, thũmbĩ nĩ tũkainia. Bwana apewe sifa. Nashukuru kijana wetu Steve vile unatuongoza ati ya kwamba tutaimbisha hii zile taji na thũmbĩ nĩ ikagema. Taji zetu zitakuwa maridadi kulingana na kazi zile utafanya. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo hali ya kujikana, utakuwa umeenda gharama kiasi gani ili uweze kuzaa yale matunda? Tumeona ya kwamba Yesu mwenyewe ndio anasema, na yeye alifanya hivyo kwanza. Lakini hata kama hivyo anatueleza kama kanisa siku ya leo ati no twambire kwĩrega. Bwana apewe sifa. Tutigane na mothe tukue mũtharaba. Hata kama tunatukanwa, hata kama tunasengenywa, hata kama tunadharauliwa, hata kama maisha haipendeki, hata kama tuna ugumu wa maisha kiasi gani, kazi zimekosa, mambo yamekuwa gani, lazima tuchukue nafasi ya kuachana na yote na ili tuweze kutenda mambo yatampendeza Mungu wetu. Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia Tuachane na dhambi, tuachane na yale tunaweza ona kama ni ya faida sana kwetu. Ni kwa sababu hayo mambo yote yatakuwa ya bure, yatatuvuta nyuma, hatutaweza kuzaa yale matunda ya Roho, na yale matunda ndio itatuwezesha nĩcio ngathĩ cia gũtũkinyia matu-inĩ. Twaikara twĩnyihĩtie, tukikaa na upendo, tukikaa tumevumilia na uaminifu, hizo zote ni njia nzuri za kutufikisha mbinguni. Kwa hivyo kuna hali ya kujiita mkutano wewe mwenyewe na ujue ya kwamba ni nini nitakachoachana naye. Wewe mwenyewe ndio unajijua, ni marafiki, ni kina nani, na hata familia. Kuna wengine unaona ya kwamba mkiwa nao wanawaambia sasa inakuanga siku ya sherehe yetu ya aina fulani, na kwa hivyo tu utanyenyekea tu hapo na ujue ya kwamba maybe hapo wewe hutakiwi uwe, ili uweze kuzaa matunda, na ili mwisho wakaona ukawavutia mahala walipo. Ni kwa sababu wewe ndio utakuwa wa kuwezesha kujua njia ile inayofaa, kwa sababu wakati huo utaenda gharama ya kuwa pamoja na familia yenu wakati wanasherehekea sherehe za aina fulani. Ni kwa sababu utajua hizo kulingana na neno la Mungu. Wewe umeoshwa na damu ya Yesu, wewe umetakaswa, wewe umekuwa mwana wa Mungu. Hufai kuwa kwa zile nyumba, hufai kuwa kwa zile mikutano, hufai kuwa kwa zile vita za aina mbalimbali. Kwa hivyo utajikana, utakataana na yote yasiyokuelekeza katika kuzaa yale matunda ya Roho katika jina la Yesu. Tukimalizia neno letu la mwisho, tutaipata katika Colossians chapter 3. Colossians chapter 3 mstari wa 12 mpaka wa 17. Colossians 3 12. Colossians chapter 3. Ni kwa sababu Mungu wetu kila wakati anakuwaga mwema. Kila wakati Mungu wetu hataki tukapotea. Na tumeona kama kanisa, kwa hakika Mungu wetu ametuelekeza. Mungu wetu ametuelekeza kwa neno lake kila wakati, anatutoa utukufu huu kwenda yule mwingine. Na kwa hivyo ni katika Colossians chapter 3 verse 12 na hata 17. Tusome. Kwa hiyo, kwa kuwa ninyi mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao sana, jivikeni moyo wa huruma, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Vumilianeni na kusameheana, mtu akiwa na lalamiko lolote dhidi ya mwenzake. Sameheaneni kama vile Bwana aliwasamehe ninyi. Zaidi ya maadili haya yote, jivikeni upendo, ambao ndio unaofunga kila kitu pamoja katika umoja mtakatifu mkamilifu. Amani ya Kristo na itawale mioyoni wenu, kwa kuwa ninyi kama viungo vya mwili mmoja mmeitiwa amani. Tena kuweni watu wa shukurani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, mkifundishana na kuonyeshana katika hekima yote, mkimwimbia Mungu zaburi, nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkiwa na shukurani mioyoni mwenu. Lolote mfanyalo, ikiwa ni kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba katika yeye. Bwana apewe sifa. Tukimalizia ama Kusema ya kwamba katika yale mambo ya kuzaa matunda yale ya Roho tumeyajua ni aina gani, lakini hili neno la Colossians linatuambia sasa, kama hatuna yale mambo tutajifisha, tutavaa, tujifishe haya mambo ya upendo, twihubei wendani. Nikio tugire atiriri, haya mambo yakuwe karibu na sisi. Na kwa hivyo neno la Mungu linatuambia tutajifika haya mambo ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu, ya kwamba haya mambo ya huruma, jifikeni mioyoni wa huruma, tuhumbe ngoro cia tha katika jina la Yesu. Tujifike upendo, tujifike uaminifu na hata kuvumilia, uvumilivu. Haya mambo yote tujifike ndani yetu, tuwe hubereu, tujifike, tuvae katika jina la Yesu. Unajua huwezi enda uchi, na vile unaambiwa na neno la Mungu, ndio usikuwe uchi kiroho. Jifike hii mambo, twihubei, twihubei wendani, twihubei tha, twihubei gũkirĩrĩria, twihubei ngoro njega. Bwana apewe sifa. Mambo haya yote neno la Mungu linatuambia tujifike, ni kwa sababu bila hizo tutaonekana uchi, tutatembea uchi. Ni kwa sababu pahali unahitajika upendane patakuwa na utapatikana uchi, ni kwa sababu hutaonyeshana upendo. Kama ni hali ya kuvumilia, utakanyangwa na mwenzio, lakini kwa sababu lile tunda halimo ndani yako, na kwa sababu hujajifika, huna lile vazi la kuvumilia kwa dakika hiyo, umati mzima utakuona ukiwa uchi. Ni kwa sababu hapo hapo utasema kuja hapa, niĩ ndikinyangagwo, niĩ ndiĩragwo ũguo, niĩ ndicokagĩrio. Bwana apewe sifa. Utaonekana uchi, hutakuwa na lile vazi. Na kwa hivyo neno la Mungu linanipendeza sana, ni kwa sababu linatuambia tumepewa nafasi ya tujivalishe haya mambo yote, na kwa hivyo kesho hatutaonekana tukiwa uchi. Na ujue ni hatari kubwa. Umeoshwa na damu ya Yesu, umeokoka, lakini kesho tukienda kwa baraza katika shule mkutano, wakati tutakuwa mahala hapo, wewe ndio utasikika umeinua mkono, na yale mambo unanena huna amani. Bwana apewe sifa. Lile vazi la amani hauna nalo. Mumeambiwa na mwalimu mkuu watoto wanahitajika shilingi 100 ni kwa sababu ya kufanya revision ama nini nini, lakini umeinua mkono, umeanza kusema tangu nikuje mimi ni mwanzilishi ya hii shule, ni pesa tu zinaitishagwa hapa. Na kwa hivyo mwalimu, ninataka kukuambia hapa ni Elementaita, sisi hatutaki utawala wako. Bwana ainuliwe. Utakuwa uchi, utakuwa huna lile vazi la kuwa na amani, hata kama patakuwa na shida. Hiyo sio hiyo njia. Kuna njia ingine ya yule mtu amejivika amani. Kuna njia ya kupitia, hata kama ni kwa mkutano ama badala ya yule mkutano, hata kama ni baada ya kusikia yule mtu alikunena namna gani, utasikia ya kwamba nitachukua mwenzangu na niende nimwambie nitembeza kwa fulani, ni kwa sababu kuna neno ninataka kurekebisha na ili tukaongea vizuri. Kuna njia nyingi za amani zile unaweza pitia na ukakuwa na lile tunda likaonekana, na ukakuwa na lile vazi likaonekana. Lakini si ukienda pahali pana kusanyiko, umekuwa chukizo, Umekuwa wewe ndio kama umetumwa kuharibu lile mkutano. Bwana apewe sifa. Watu hawakuwa na maneno, na wakati ulipofika hapo, hey, sijui niseme nini. Kutoka saa hiyo mkutano ukawa wa furugu, mkutano ukawa ueleweki. Kila mtu umempanda mbegu mbaya na kila kitu imekuwa mbaya. Afadhali tuwe na tunda la Roho na tujifike lile nguo, lile vazi, tujifike jambo la roho nzuri, moyo msafi wa kuvumilia, wa kuaminika, fadhili, upendo. Katika njia zote tunaona ya kwamba sisi tutakuwa na yale matunda. Ndiposa huyu mnenaji katika hii Colossians anasema tujifike. Nĩ ihinda rĩa kwĩhumba nguo icio. Nĩ nguo iria thaka mũndũ wa Ngai agĩrĩirwo gũkorwo nacio. Nĩ nguo cia ngũrũndi mũndũ wa Ngai agĩrĩirwo gũkorwo ehumbĩte. Nĩ tondũ nĩ nguo itarĩtũma ũgĩe na thoni, na nguo itarĩtũma wambithie Jesũ mũtharaba-inĩ rĩngĩ. Mwathani agocwo. Nĩ nguo cia gũtũma wĩrege, nĩ tondũ hingo ciothe ũrĩrutaga riboti njega ĩrĩa ĩtegũtũma kũgĩe na gĩconoko, ĩrĩa ĩtegũtũma Mwathani witũ ambwo rĩngĩ. Na ũrie atĩrĩrĩ, hao ndio wanasemaga wameokoka. Bwana ainuliwe. Kwa sababu njia za kumpeleka Yesu msalabani ni kama njia hizo. Ujue ya kwamba wakati umekosa hayo mavazi, jambo lile utafanya jambo la kumrudisha Yesu msalabani, kumtandika msalabani mara tena. Na ujue Roho wa Mungu analia kila wakati akituombea, na ili tuweze kufika mbinguni. Na wakati tutakuwa na hii kuteleza, haya mambo ya kuturudisha nyuma, kwa hakika tunamfanya Yesu akasulubiwa. Ya kwamba ukiambiwa kitu huwezi sema, si utajiulizia hapo hapo. Wewe kuwa mtu wa amani, kuwa mtu wa upendo, kuwa mtu mwaminifu, kuwa mtu unayejua ya kwamba Yesu aliteswa kwa ajili yako, unayejua kwa hakika siku moja utatoka dunia hiyo. Hapa hatuishi milele. Tumeona wenzetu wakienda, marafiki wetu, wazazi wetu na watu wengine tumewajionea. Kwa hivyo sisi tunayokuwa uhai tuko na ushuhuda. Dunia sisi ni wapitaji, na wakati itakapoisha kwako, tujue ya kwamba tuwe na uamuzi mzuri pahali tunataka tuwe katika mkononi mwa Mungu wetu, tutakapoishi milele, tutakapoivisha zile taji, tutakapoishi milele na furaha katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo yale matunda, lile tunda la Roho, yale matunda ya Roho, tunatakiwa tusikie ya kwamba wakati tunaonwa na watu, wakati hatuonwa na pasta wetu ama na watu wa kanisa lenu, usikie ya kwamba wewe 24/7 unazaa yale matunda. Katika kijiji chenu, majirani wako wakiulizwa, fulani mnamjua, watasema maneno mazuri. Yale ya matunda ya Roho yanapatikana kwako. Wakiambiwa kama kuna mtu anajua kuvumilia ni fulani, kama kuna mtu anajua kupendana ni fulani, hachagui mtu yeyote. Kwake anakaribisha kila mtu katika jina la Yesu. Tuone ya kwamba yale matunda yako ndani yetu. Zaidi ya yote vile tumeambiwa, tujifike, tuyavae kama vile tunavaa nguo zetu kila siku, kila asubuhi tunaona ya kwamba tumejivika hizo nguo. Si tujivike katika jina la Yesu zile nguo za Roho Mtakatifu, zile nguo za matunda hayo ya Roho. Si tuvae kila asubuhi, si tuvae kila usiku, si tuzivae zile mavazi kila masaa.
Kumfurahisha Mungu. Ni kwa sababu tukifanya hivyo, wewe binafsi utapata faida ya kujivika yale mavazi. Wewe mzee utasikia ya kwamba hakika umebarikiwa. Utaona utofauti ya kuvaa yale mavazi, ya kujivika yale mavazi, yawe pata ni paso ya maisha yako. Kama zile nguo hizi tunaona tunakuwa nazo usiku na mchana, hatuwezi tembea bila mavazi. Tusikie ya kwamba kwa hakika katika dunia hii hatutatembea bila haya matunda. Tutajivika haya matunda ndani ya miili yetu, ili wakati wowote haya matunda yatakuwa yakionekana na kila mtu. Ni kama ubao unasomeka. Ni kwa sababu kila wakati utakapokuwa kwa hali hizo, lile tunda litachipuka tu, hutaliforce, litatokea tu na lifanye kazi yake kulingana. Kama ni kuvumilia, kama ni uaminifu umewekwa katika hii ofisi. Kama vile tuko na treasurer wetu katika kanisa letu, hakuna mtu anamfuata kumwambia ningetaka kuona tuhesabu na wewe, tuone ilikuwa 10 ngapi, 5 ngapi, maelfu ngapi. Hakuna. Ni hali ya lile tunda. Na wacha tuwe na hayo matunda, hata kama wakati ule tunafanya mambo hata katika kijijini mwetu kuko na mikutano ya kijiji, kunaambiwa hey, yule anatakiwa kuwa treasurer, secretary ataandika vizuri, yule ataweza chairperson wa kusimamia ni fulani, kwa sababu yale matunda yameonekana na kila mtu. Hapata kuwa na shida kukutambulisha ati uko mahala pale kwa kona. Na hata jambo kama hilo likisemwa, kila watu wanageuza vichwa vyao kuangalia mama fulani anaweza kuwa wapi, ndugu fulani anaweza kuwa, baba fulani anaweza kuwa wapi, na yeye anastahili sana mahala pale, kwa sababu hali ya kuvumilia watu, anajua pesa huwa zinakosa. Na kwa hivyo hata mtu akikuja amwambie wacha nitoe hii, tulikuwa tutoe 500, lakini siku ya leo niko na 200, hebu kwanza unishikie na utanifunika. Hata enda kuambia fulani, kwanza huyu alianza na 100, hata kama amemaliza alianza na 50 bob, akaenda 100, na sasa ndio alimalizia na 20 bob. Ni kwa sababu ule mtu matunda ya uvumilivu, ya utu wema, ya roho nzuri, mambo na utu wema, mambo hayo yote yamo ndani yake. Na kwa hivyo anaweza kupeleka kila mmoja na njia nzuri, na mwishowe lile jambo ni kwa sababu ya lile jambo, na ili Mungu uniwezeshe. Kwa hivyo tunasikia ya kwamba kama kanisa, kama kila mmoja tuna jambo la kufanya, na najua kwa sababu Mungu wetu anayotazama mioyo yetu, neno lake lituambie siku ya Jumapili ya kwamba yeye halali na hata hazinzii. Kwa hivyo ile weakness tuko nayo ndani ya mioyo yetu, hatujaweza kuweza kuwa na zile tunda vizuri, kuzitoa na njia nzuri. Atupe nguvu, atupe uweza, atuwezeshe, atubadilishe, atuumbie moyo safi katika jina la Yesu, na ili tuweze kuzaa matunda ya Roho. Bwana ainuliwe. Si Mungu awabariki sana kanisa. Ni kwa sababu haya mambo ninajua ya kwamba tutakubali. Hebu tuonyeshe na ishara zetu za mikono. Tutakubali kuvaa hizi nguo. Tuko na zile nguo tumevaa, lakini tuvae zile Mungu anasema hizi tunda za Roho. Tujipigie makofi kwa sababu kwa hakika tutafanya vile Mungu anasema katika jina.